Tafadhali kaomon ntae sirkali ang' ayaki yiok ldawai amu mikiata ldawai kiweni ake.
Kuna mambo fiche kuhusu mgao wa dawa. KEMSA has been very effective before. Even you could make a call and make online order, then the following week you receive the drugs.
Kwanza ningetaka kusema ya kwamba wafanyikazi wetu sio hawachukui dawa katika hospitali, wanaenda wanauza. Ni wagonjwa ndio wanakuwa wengi.
Kore shidai nikilimu yiok Loglogo pooki etii Loglogo ana sipitali naewuaki neitaa picha yiok.
Ile shida sisi watu wa Loglogo tuko nayo ni hii hospitali imejengwa hapa inakaa kama picha.
Kayieu peyiolou sirkali ajo mara apa loding ana toki nayawuaki pekiyo yiok.
Tunataka serikali ajue hii kitu ni hospitali, sio lodging. Sisi wamama tukijifungua tunazaa hapo mbele ya hospitali.
Nikiisho kira ntomonok nikiisho sipitali amu kore chemist
Pia madaktari ni wachache, na tukienda hospitali kutafuta madawa tunaambiwa hakuna madawa, muende mnunue kwa chemist.
ng'ojitin pookin naaji chemist, kore taa piilo sipitali nikijokini shomo chemist.
Imesemekana kuwa taifa lenye afya linaendelea kwa njia halisi na kutimiza malengo yake ya kiuchumi, kijamii na kiutawala, lakini katika nchi ambayo huduma ya afya inakosekana, hamna afya wala ushindani wa kimataifa na ustawi. Suala la huduma ya afya kwa wote ni lengo kuu la serikali na hatua muhimu ya kufanikisha na kuhakikisha kila mtu anapata huduma anayohitaji pindi anapohitaji pale pale kwenye jamii yake. Lakini ukosefu wa dawa katika hospitali zote kuu na vituo vya afya katika kaunti ya Marsabit ni changamoto kubwa katika jitihada za serikali za kutoa huduma kwa umma ipasavyo kwa usawa na kwa kila moja jimboni. Utafiti uliofanywa na Redio Jangwani kwenye maeneo mbalimbali ulibuni kuwa miundo msingi na huduma za hospitali zetu bado ni duni, hasa upatikanaji wa dawa. Tarehe 13 mwezi huu majira ya saa 4 asubuhi, hospitali ya Loglogo Level 3 katika kaunti ndogo ya Laisamis, lango kuu limesalia kufungwa, si kwa kukosa huduma wa afya, bali inaarifiwa hospitali inakosa dawa. Kwenye lango hilo nilikutana na wanaume wawili, mmoja wao alijitambulisha kwangu kama mlinzi wa hospitali hiyo na mshirika wake. Siku ya nyani kufa. Hospitali hii ni ya pili kwa ukubwa katika eneo bunge hili na kimsingi inafaa kuhudumia wenyeji wa kaunti ndogo ya Laisamis sambamba na ile ya Laisamis Level 4 ikizingatiwa ukubwa na hadhi yake. Hapa nakutana na mgonjwa. Ni sauti ya mama mkongwe kwa kilio cha huduma ambayo imesifiwa kuwa bure kwa Wakenya wote kuambatana na ajenda nne kuu za serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Hospitali hii imejengwa takriban kilomita 50 kutoka mji wa Marsabit kwenye barabara kuu ya Marsabit Isiolo. Kama nyingi za hospitali jimboni, hospitali ya Loglogo miundo msingi yake ni ya kusikitisha. Kati ya changamoto yake ni ukosefu wa nguvu za umeme wa kutegemewa, kwa kuwa inategemea nguvu za sola ambayo hufanya kazi wakati jua linapowaka. Wahudumu hapa wanahudumia wagonjwa kwa masaa 12 pekee, kinyume na masaa 24 kama inavyohitajika. Isitoshe, hospitali hii inakosa wataalamu wa kutosha, kwani wanahitaji angalau madaktari 12 wanaotakikana kutoa huduma katika kituo hicho cha serikali, ila ni watatu pekee wameajiriwa katika hospitali ya Loglogo. Licha ya kufahamika, inategemewa na wagonjwa wanaotokea vijiji vya mbali ambao wanatembea mwendo mrefu kutafuta huduma za hospitali. Kulingana na takwimu za hivi punde ni kwamba vijiji vya Karare, Kamboi, Gudas, Soreadi, Malgis, Kor na Ngurnet zote hutegemea kituo cha afya cha Loglogo kama kituo pekee cha matibabu, ila barabara mbovu ni changamoto kuu kwao. Kadhalika kunakosekana huduma za ambulansi, hali ambayo imelazimu wakuu wa hospitali ya Loglogo kuagiza wagonjwa kutafuta njia mbadala ya usafiri kwa kutumia teksi kwa gharama ya mgonjwa.
Kore taata ng'ole kuata likae kurorei ang' Marsabit, nikiakita ldaktarini keipimata Marsabit.
Jana tulimpeleka mzee wetu mwingine mgonjwa sana hospitali ya Marsabit, akapimwa akapewa madawa na shindano.
Kore pikijo ayautu ina nikiata sindanuni amu kong'ueyo kurorei nejokini yiok meikubalini tokuwa ldawai.
Tukaambiwa tupeleke Loglogo adunge shindano.
Aya kuata toki duo Laisamis nikitejo ltung'ani le Laisamis.
Wakati tulipeleka ile Loglogo, madaktari walikataa hizo mashindano.
Aya kong'ueyo kurorei. Amaa taata ldaktarini nikidik taa atipika irkimojik irkeek tanaa nabo eyautua taa pooki.
Leo asubuhi tena hiyo mzee tulimpeleka Laisamis na ako mgonjwa sana, na mpaka saa hizi hatujapata habari yake. Kama madaktari hawatusaidii, si heri mtuambie basi tukunywe dawa ya kienyeji.
Nikijo ldaktarini tafadhali sirkali anchoo yiok ldawai ninchosho yiok neeti nibookiki abaki yiok nena intomonok.
Isitoshe, kilio zaidi isemavyo chururu si ndondondo. Heri tuliyoyasikia, kuna mengi zaidi.
So usiku unaweza kupeleka mtoto mgonjwa upate daktari, ukupeleka mama anajifungua uone daktari, na hiyo hospitali ni ya serikali. So ninashindwa sasa, hiyo hospitali wamechukua sehemu kubwa ya mali yetu, na tulisema wache tufaidike.
Hakuna faida, ni kutibia tu. Hata kuna wakati tulifikiria tubomoe hiyo manyumba yote tuchome. So ninasikia uchungu sana.
Nilipata fursa ya kumhoji afisa mmoja wa hospitali ya Logologo ambaye alikubali kuzungumza nami ila hakutaka kutambulishwa. Ananieleza kwamba changamoto ya ukosefu wa dawa katika nyingi za hospitali za umma jimboni imechangiwa na maswala kadhaa ambayo alidinda kuyataja, ila alinielekeza kwa wakuu wa idara ya afya jimboni. Kwa upande wao, wakuu wa idara ya afya wanashikilia kuwa ukosefu wa dawa katika hospitali zote kuu na vituo vya afya katika kaunti ya Marsabit umechangiwa pakubwa na kutolipwa kwa madeni ya KEMSA.
Shida ni kuna bureaucracy. Kwa mimi vile naona governors wote kuna kizungumkuti, kuna mambo fiche kuhusu mgao wa dawa. Ile agreement walifanya between KEMSA na county governments, facility ikionda inapelekwa sub county, kutoka sub county county inapelekewa, so dawa yote ya county inatumwa Nairobi. Hiyo ndio kizungumkuti kikubwa, hata si KEMSA. Kizungumkuti kikubwa kiko kwa vile dawa unaorder, hata kama unaorder online kuna restrictions ziko such that hata tukionda hiyo kiwango hatuwezi pata and the county make authorization.
Logologo ni eneo ambalo limeorodheshwa kuwa hatari kwa chimbuko la magonjwa mbalimbali yanayotokana na mifugo, hatari ya wanyamapori na kesi mingi za ajali kwa maana lipo kwenye barabara kuu. Pia umuhimu wa kuwepo kwa mtaalamu wa mwili physiotherapist kwenye hospitali hiyo imetajwa kati ya mahitaji mengine ya hospitali ya level 3 ambayo Logologo tangu jadi imekosa.
Kwa mambo ya ambulance kuna shida, kwa maana hata wakati unahitaji hiyo ambulance upate, wakati mwingine imeharibika, wakati mwingine hakuna mafuta, wakati mwingine haiko. Sana sana mgonjwa akikuja au ni hali ya dharura, watu wenye mgonjwa ndio wanatafuta gari ili wanakomboa na tunapeleka mgonjwa. Mahitaji ya ambulance iko na alafu catchment ni kubwa sana, na bila gari ni sawa. Wakati mwingine waambiwa kuna mgonjwa ameumwa na nyoka 15-20 kilometers na hauna means, so tunaachia tu wenyewe watafute njia zao.
Kufuatia kwa lalama kutoka kwa wananchi haswa wakazi wa Logologo, nimeweza kutembelea afisi za afya hapa jimboni Marsabit kujua kini haswa cha tatizo hilo. Nilipata nafasi ya kuzungumza na naibu mkurugenzi wa maafisa wa kliniki hapa jimboni, Daktari Manesa Ndakalu. Ndakalu amenithibitishia kuwa madaktari wanaohudumu katika hospitali ya Logologo ni watatu, mmoja akiwa daktari wa kliniki huku wengine wawili wakiwa wauguzi. Daktari Ndakalu ameongeza na kusema kuwa mamlaka ya kusambaza dawa nchini KEMSA imekuwa ikisambaza asilimia 60 pekee licha ya malipo ya asilimia 100, huku shehena ya mwisho ikipokelewa mwaka jana. Aidha, pana matumaini kuwa huduma za ambulansi zitapatikana mashinani. Daktari Manesa Ndakalu ni naibu mkurugenzi wa maafisa wa kliniki katika kaunti ya Marsabit. Kwa idhini ya waziri wa afya Daktari Jama Wolde, nimekuwa na mdahalo na yeye na amekuwa na haya ya kusema.
Naam, daktari, nikuuliza ni kwamba je, kuna madaktari wangapi katika hospitali ya Logologo? Kando na uchache wa madaktari, kuna lalama pia kuna uhaba wa madawa, ambapo unaenda hospitali unatumwa kununua dawa kutoka duka la dawa, yani chemist. Daktari, ni changamoto gani mnapitia katika kusambaza dawa kwa hospitali za sub counties?
Kuhusu huduma katika hii hospitali yetu ya Logologo Health Center, kulingana na rekodi yetu, Logologo iko na wafanyikazi watatu. Moja ni clinical officer ambaye ndio in charge wa hiyo hospitali na kuna nurses wawili. Na kulingana na sheria ya serikali, health center huduma yake inatakana iwe 24 hours. Lazima watu watibiwe katika health center 24 hours. Kulingana na ile workload ambayo iko kwa hiyo hospitali, tunajua hawa wafanyikazi wanatosha kufanya hiyo kazi. County iko kwa process ya kununua madawa ya kupeleka katika facility zetu in the county. Huenda ikawa dawa imepunguka pale, lakini sio kusema dawa imeisha. Next 3 to 4 weeks hospitali zetu zitakuwa zimepata. Kwa hivyo wananchi wasubiri, ziende kununua dawa nje, dawa.
Naam, asante sana. Kuna lalama kuwa dawa hazipatikani na madai kwamba madaktari wanauza zile ndogo ambazo zinapatikana. Na kwa mwaka mnasambaza dawa mara ngapi kwa hospitali? Ama mara ya mwisho mumepokea dawa kwa kaunti hii ya Marsabit ni lini? Kwa maana umeweza kusema kwamba dawa mtapokea kwa wiki 3 ama 4 zijazo.
Kwanza ningetaka kusema ya kwamba wafanyikazi wetu sio hawachukui dawa katika hospitali, wanaenda wanauza. Ni wagonjwa ndio wanakuwa wengi, na wagonjwa wakiwa wengi dawa zinatumika nyingi. Sio kusema ati wafanyikazi wetu wanachukua dawa. Mara mwisho tulinunua dawa kwa last year, na hizo dawa tulikuwa tumeona zinaweza tupeleka facilities hadi January. Shida sio ya county, shida iko upande ya KEMSA. Ile process ambayo KEMSA inatumia ndio mrefu sana. County inapeana order.
In time, lakini KEMSA inachukua muda mrefu sana kusupply dawa, na isitoshe hata wakisupply dawa wanasupply only 60%, na sheria ya serikali inasema hatuwezi nunua dawa mahali ingine.
Daktari, wiki kadhaa ambazo zimepita, huduma ya maternity katika hospitali ya Logologo ilikuwa tu ni ya mchana pekee. Kisa na maana, mgonjwa akiletwa usiku ataweza kuhudumiwa kwa ukosefu wa umeme. Je, ni nini imesababisha hospitali ya umma level 3 ya Logologo kukosa umeme?
Tunajua ya kwamba Logologo bado haijawekwa national grid, kwa hivyo wanatumia solar system, na huenda ikawa hiyo solar labda battery imekwisha, labda facility bado haijapata pesa ndio waweze kununua. County government inapatia hospitali zote za serikali pesa ya kutosha ya kurun hizo facility.
Na pia tukiangalia umbali wa kaunti ndogo ya Laisamis na Logologo, je, huduma ya ambulansi moja inatosha kuwajibikia hali zote za dharura?
Of course, ambulance moja haiwezi tosha sub county nzima, lakini Laisamis iko na ambulance tatu. Moja iko Laisamis, moja iko Kargi na moja ilikuwa Loiyangalani na ikapata accident na bado inashughulikiwa itengenezwe. Hii ambulance ya Laisamis ndio ina cover Logologo, Kamboi na Laisamis yenyewe na Merille, na hiyo kwa sasa inatosha. County is in the process of looking into adding more ambulances kwa sababu tunaona population inaongezeka.
Mwanga wa matumaini umeng'aa, kwani wiki 3-4 zijazo dawa zitapatikana, ila linamaanisha kuwa wagonjwa waendelee kusubiri na magonjwa yao. Hali hii aidha sio tofauti katika hospitali zote za kaunti ndogo, macho yote sasa yakielekezwa kwa hospitali kuu ya rufaa ya Marsabit. Jilodida nikiripotia Redio Jangwani, makala ya huduma bila dawa, hospitali ya Logologo, kaunti ndogo ya Laisamis, eneo bunge la Laisamis katika kaunti ya Marsabit.